Serikali imesema kwa kushirikiana na sekta binafsi inaweka mikakati kabambe ya kukuza na kuboresha shughuli za utalii katika ukanda wa kusini mwa Tanzania. Kwa sasa shughuli nyingi za utalii zinaonekana kushamiri zaidi katika maeneo ya ukanda wa kaskazini, huku maeneo ya kusini yanayotajwa kuwa na vivutio vingi vya utalii yakionekana kusuasua. Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolph Mkenda amesema baada ya kukutana na makatibu tawala 10 wa mikoa mbalimbali nchini wakati wa maonyesho ya Arib Kili Fair yaliyofanyika mkoani Arusha, kwa wizara inajizatiti kuona kusini nako kunafungua masoko zaidi ya utalii.
Kwa hiyo tuna mkakati mkubwa sana ambao sasa hivi unachambuliwa ndani ya serikali kwa ajili ya kutangaza baadhi ya aina tofauti ya vivutio zaidi ya wanyamapori. Hiyo ni moja, lakini pili, tunataka kufungua fursa za utalii katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa kuna kuangalia aina ya mazao ya utalii kutoka kwenye wanyamapori, kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye malikale, tunaenda kwenye utamaduni, tunaenda kwenye vyakula, tunaenda kwenye mziki, kwenye michezo, tunaenda fukweni na sehemu ya fukwe tumeangalia tuna fursa kubwa sana ambayo hatujaitumia, lakini tuna mapendekezo makubwa namna ya kuongeza utalii wa fukweni.
Tumekuwa tukifanya maonyesho mbalimbali kwa miaka kadhaa, lakini maonyesho haya yamekuwa hayana impact ile ambayo imekuwa ikitegemewa. Maanake tunatarajia tukifanya hayo maonyesho tuweze kuona uwekezaji umeendelea kuongezeka, kama ni hotels, kama ni watalii waendelee kuongezeka kuja nyanda za juu kusini, lakini hilo bado halijaweza kufanyika vizuri. Kwa hiyo ndio imetupa tafakari sasa ya kuona sasa ni namna gani tuyaendeshe haya maonyesho.
Ya kuonyesha products zetu zile mpya tunatoa kila mwaka na wanakuja kufahamu kuna kitu gani mpya sasa hivi kwenye market ipo kwenye soko. Ndio inatusaidia hapo like zaidi. Kama sasa hivi tuna introduce makuongea hiyo, tunataka tutoe hizo machupa za plastiki huko porini, zinaenda na hizo na wageni wakati wanaenda wanachukua hizo mineral water bottles. Sasa tukatengeneza dispenser water na wanatumia chupa moja ya aluminium na kuaga special ya maji inatumika kwa safari mzima.